Madam vipi, amekufa au?
Mtoe nje ya hii nyumba.
Ha. Hi. Yaani madam, unaona mimi nina kilo 12. Bosi ana kilo 250, alafu mimi ni mdogo. Nitamweza kweli?
Nimekwambia mtoe nje ya hii nyumba. Usikii au?
Sawa madam.
Teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Leo ni usiku wa pili toka tuingie katika ndoa yetu. Hivyo basi, nafurahia sana uwepo wako, kwani ndio mwanamke pekee aliyochaguliwa na moyo wangu. Na naamini utakuwa mwanamke sahihi sana katika maisha yangu.
Naamini hivyo.
Nitafurahi sana. Alafu nina nyumba mbili, nina nyumba kubwa na nina nyumba ndogo. Tuko hapa kwa muda mchache tu, muda ukifika tunakuishi katika nyumba kubwa.
Sawa.
Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso, teso la ndoa.
Vipi boss? Ni aje mshua? Umeangukaje hapo?
Unacheka nini sasa? Kwa sababu mimi nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa nimelala ndani. Iweje leo niko hapa fikisha nifungue tu mlango nimeanguka mpaka hapa chini.
Haka!
Unacheza mchezo eh?
Mimi sijui chochote boss. Sielewi chochote kabisa.
Chawa!
Naam. Yes boss.
Niandalie nguo za kuvaa, naenda kuoga.
Eh?
Nimekwambia niandalie nguo za kuvaa, naenda kuoga. Kipi uelewi?
Sawa. Nimekwambia niandalie nguo za kuvaa, kipi uelewi? Ukanichukulia mimi kibenteni. Ah.
Anawezaje kukalia sofa langu huyu? Sasa acha niende nikamwonyeshe kwamba mimi ndio baba mwenye nyumba mpya. Yaani mimi ndio mwenyekiti. Sio anakalia kiti ambacho sio chake. Wewe
Chawa vipi?
umepata ujasiri wapi wa kukalia kiti cha baba mwenye nyumba?
Chawa, mbona sasa hivi sikuelewi? Una tatizo gani?
Utajua mwenyewe. Kama unielewi nenda Google ukani Google utapata details zangu. Mimi nachokuomba kwamba toka kwenye kiti changu.
Kwa hiyo ina maana umekosa viti vyote vya kukaa, ni ile sofa, si ndio hivyo?
Sikiliza nikwambie. Sina muda mchafu wa kubishana na bosi wa historia na kumnyanyuka kwenye kiti changu. Unatoka utoki? Cheza kibodaboda, cheza kibodaboda, cheza kibodaboda, cheza kibodaboda. Cheza kibosi bosi, cheza kitumbo tumbo, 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 cheza kitumbo tumbo. Cheza, cheza, cheza kitumbo tumbo. Cheza kama bosi aliyofilisika. Cheza kama bosi aliyofilisika anataka kufa. Cheza kama bosi aliyofilisika anataka kufa. Bosi ana stress, bosi ana stress, bosi ana stress. Cheza kimaskini, cheza kimaskini, cheza kitajiri wa historia, cheza kitajiri wa historia.
Wewe Chawa,
Madam.
unafanya nini?
Yaani madam, mimi nimetoka zangu chumbani nilikuwa naelekea nje. Kufika hapa namkuta bosi ana stress, yaani ana mawazo mengi sana. Sasa mimi nikaona kwamba huyu kwa sababu ya stress anaweza akajiua, akafia humu ndani. Alafu tukapewa kesi ya murder case. Unaona eh? Wote tukaenda kuozea jela. Kwa mimi nikaona kwamba bwana nimburudishe na ajione kama vile yuko duniani.
Mke wangu. Mke wangu.
Jamani, nisije nikacheka sana nikatapika utumbo.
Unawashwa eh?
Mimi nawashwa eh?
Unautaka eh?
Wewe ndio unashobo unamshobokea mwanamke ambaye ukitaka unamuita wife, unautaka nini?
Huyu atanipa kesi huyu.
Karibu.
Asante, habari za hapa?
Salama. Vipi? Mbona leo ghafla ghafla? Na nimeshazoea ukitaka kuja hapa lazima unipigie simu.
Ni kweli, ni kwa sababu kuna dharura na ndio maana sijakupigia simu. Nikaona nije tu. Kuna jambo nataka tujadili kidogo.
Ni jambo gani hilo? Na linahusiana nini?
Ni kuhusu Chazi. Usiku wa jana Chazi amekuja nyumbani na mpaka muda huu nimemwacha. Lengo la kuja, anadai yuko tayari kusamehe kila kitu, ila amani tu iwepo baina yetu. Anamaanisha tuendelee kuwa mke na mume, na anadai kila kitu kitabaki kuwa chini yangu na hatofuatilia chochote.
Ni jambo gumu sana kulifanya, lakini kwa Mr. Chazi anaweza kulifanya kwa sababu hana kampani yoyote ya kumsaidia chochote ili kurudisha mali zake.
Sasa ushauri wako ni upi?
Kubali kuwa naye, kwa sababu ukiwa karibu naye kila hatua yake atakayepiga utakuwa unaiona. Ila tu usiruhusu akatoka nje ya nyumba yako hata mara moja, na pia usimkubalie akatumia simu hata kwa bahati mbaya. Sijui umenielewa?
Mwanasheria, vipi? Kuna shida?
Hakuna shida yoyote. Na umefuata nini hapa?
Nimekuja kwa ajili ya kuonana na bosi, alafu pia nataka kujua kuna mpango gani kwa sasa.
Oh, unataka kujua kuhusu mpango? Mpango uliopo ni kunyoosha mikono juu, kwa sababu kama bosi wako ameshajileta kwenye mikono yangu, yaani yupo nyumbani kwangu chini ya utawala wangu, wewe utafanya nini? Na wewe ndo kijana unaitwa Prince. Nimesikia sifa zako kuwa ni kijana mchapakazi sana na ni mwaminifu, hivyo nakukaribisha kwenye timu yangu. Mwanasheria, tuna mengi ya kuzungumza, njoo tuendelee na kikao chetu wakati tunampa muda wa kufikiria.
Hatuna mpango.
Ni kweli mwanasheria amewasaliti. Siku aliongana na madam ndo siku ambayo nilitolewa ndani ya ile nyumba, kisha akaniambia nikae mbali na ile nyumba. Basi toka siku hiyo sikujihusisha na kitu chochote kile.
Sawa, hayo yote mimi nayafahamu, lakini kwa sasa bosi amerudi pale ndani na sijajua ana mpango gani.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kufanya nini?
Nahitaji kuongea na bosi.
Hivi unahisi kuingia mule ndani ni rahisi kama unavyodhani?
Najua sio rahisi, lakini nahitaji msaada wako mpaka mwisho ili mradi kuikamilisha hii plani. Mimi nipate nafasi ya kuingia pale ndani na niongee na bosi.
Plani gani tena?
My baby. My honey. My cupcake. Jamani baby, bora hata umerudi. Maana mimi nakwambia toka uondoke. Usiku silali. Eti usiku silali. Hapo nitakuwa nakudanganya. Usiku ninalala ila sipati usingizi. Hata nikipata usingizi ndoto zote nakuota we baby wangu.
Bora hata umerudi baby wangu jamani. Naona umekuja na rafiki yako eh? Ah, shemeji kama shemeji. Mimi napenda wanawake ambao wanajiheshimu kama wanavyovaa vizuri. Na bibi nangu unavaa kama huyu basi. Shemeji karibu.
Asante.
Ah! Ila shemeji inaonekana ni mtu wa mazoezi.
Kwa nini?
Maana mikono yako yani imekomaa.
Hamna, kawaida.
Yani nyinyi ndio mnaitwa wanawake wa shoka. Okay, karibuni ndani. Baby, tuingie ndani. Ah, baby naona hadi kishudu kimekuja baby wangu. Unatembea na mlima Kilimanjaro nyuma. Ah! Karibu shemu. Boss. Demulile pale. Toto la Kipemba, toto la Kizanzibar. Naona alivyojifunika linajiheshimu. Luka nalo sasa hilo. Mimi naenda zangu chumbani kuenjoy na mchumba. Ah, shem, karibu eh.
Asante.
Ehe, yule pale boss wangu, mshikaji wangu. Hebu nenda tukapiga naye story basi.
Sawa.
Sisi tunaenda zetu chumbani. Naenda kuchambua mchele. Okay, baby tuzetu.
Prince,
Bosi,
mbona hivyo?
ilibidi nifanye hivi ili mradi nipate nafasi ya kuingia humu ndani kuzungumza na wewe.
Vipi, kuna tatizo?
Tatizo lipo. Ninahitaji kujua una mpango gani kwa sasa. Na pia ndio hivyo, mwanasheria ameshatusaliti.
Mpaka sasa nimeamua tu kukaa kimya kwa sababu nataka kurudiana na mke wangu. Mimi mke wangu bado nampenda sana Prince. Hivyo ningeomba kila kitu tungeachana nacho. Niangalie maisha yangu mengine ya baadaye. Kingine ningependa tu Prince uondoke, ukafanya maisha yako mengine, na wala usiwaze kuhusu mimi, wala usijutie kuhusu mimi tena. Wala usije ukawaza kwamba ulikuwa una bosi kama mimi tena. Hapana. Wewe nenda kafanya maisha yako, mambo mengine yaendelee. Mimi nimeamua kurudi zangu kwangu, kuona mke wangu, kumrudia mke wangu. Kwani mimi mke wangu bado nampenda sana.
Bosi, unachokiongea unakisikia kweli?
Prince, ninachokiongea nakijua na nimekuelewa kabisa kabisa kijana wangu. Ila ninachokuomba, nenda kafanya maisha yako. Mimi niache. Mimi mke wangu bado nampenda sana Prince.
Kama baba, kama baba. Kama baba, ngoja niongee na tennis kwa.
Teso la ndoa,
Ndoa ina siri nzito. Usinione nacheka na furahi, ndani yangu napitia mateso mazito. Ndoa ni kitu kizuri kilichoumbwa na Mungu, na ili istawi mbolea yake ni amani na upendo. Vikikosekana hivyo, basi utakutana na teso la ndoa.
Teso la